Pandisha mahari bure tu, lakini sisemi Allah kasema in ataitum ihdahunna kintaran fala ta'khudhu minhunna shay'an. Umehalalishiwa kuwapa kwa mahari, hakuna kima cha mahari. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aktharun nisai baraka aisaruhunna mu'na. Ifahamike vizuri, aktharun nisai baraka aisaruhunna mu'na, wanawake waliokuwa na baraka nyingi katika nyumba, utapata baraka nyingi. Mahari yaliokuwa mepesi, mahari mepesi hayakuwekwa, hata Mtume hakuweka idadi. Mtazame yule anokuja vipi uwezo wake. Yule hata tukimtoa laki tatu tu zitatosha. Lakini unatazama huyu anokuja vipi? Huyu kidogo apigwe kidogo. No, lakini patakuwa sumbulio akishafika kule. Nafikiri mmekuja kuchukua bure. Mmetoa mamilioni bwana. Kwa hivyo Mtume kapendekeza wale wanawake waliokuwa wana mahari machache, basi hao aktharu nisai baraka, aktharu, wanawake wenye baraka nyingi, aisaruhunna mu'na. Sasa wewe utatizama vipi yusri kwa yule mtu anokuja. Yusri ni ule wepesi, umpe wepesi aweze kuoa huyu, usimpe uzito, mtakuwa nyumba yako ina baraka kweli kweli. Kwa hivyo faatuhunna ujurahunna, wapeni malipo yao. Au faman dhalika, hayo liman khashiya laanata minkum, kwa yule anaoogopea kuja kuingia katika zina miongoni mwenu. Wa antasbiru, na kama mtasubiri mpaka mpate uwezo, khairun lakum, ni bora. Na Allah katika aya nyingine, nafikiri surati Nur, amesema walyastafifi ladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, wajizuie tu na machafu wale waliokuwa hawana uwezo wa kuoa, wajizuie. Istifafu inatakiwa. Walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi, wajizuie na machafu wale ambao hawajafikiria uwezo wa kuoa mpaka wapate fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na hapo wakija tuopokee kwa aisar, aisaruhunna mu'na, wale waliokuwa mahari yao ni mepesi. Dhalika, hayo liman khashiya laanata minkum, kwa yule anaogopa laanata hapa bimaana zina, yule anaogopea kuingia katika uchafu miongoni mwenu. Wa antasbiru, na kama mtasubiri, khairul lakum, ni bora kwenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Yuridu Allahu, ametaka Mwenyezi Mungu, liyubayina lakum, akubainisheni hukumu zake, ndo kama hizi anazibainisha. Wayahdiakum, na anakuongozeni au akuongozeni, sunan alladhina min qablikum, taratibu na njia za sheria waliopita kabla yenu, akubainishieni hizi ndo njia za uongofu. Yuridu Allahu liyubayina lakum, ametaka Mwenyezi Mungu akubainishieni nyinyi. Abainishe nini? Sheria zako, namna vya kuishi hapa ulimwenguni, uishi vipi mpaka uondoke kwa salama, ndivyo anavyotaka Allah. Pia wayahdiakum, na ametaka kukuongozeni sunana, katika taratibu au njia, ladhina min qablikum, waliopita kabla yenu. Wayatuba Allah, wayatuba alaikum, na anataka kusameheni kwa vile mnakosea. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu anajua na mwingi wa hikma. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, Mwenyezi Mungu anataka kusameheni juu yenu. Wayuridu, na wanataka alladhina, wale ambao yattabi'una shahawat, wanaofuata matamanio ya nafsi, antadhillu antamilu mailan adhima, mugeuke, yani mwelemee mwelemeo wa kwenye machafu wa moja kwa moja. Hawa wamezidiwa na shetani, na kuna watu ambao shetani kawapambia vitendo vyao vikawa vizuri. Anasema katika surati Fatir, afaman zuyina lahu suu amali faraahu hasana, basi je, yule alopambiwa mambo yake matendo yake, afaman zuyina lahu suu amali, vitendo vyake viovu, lakini faraahu hasana, yakaona vizuri. Wako watu wa matendo mabaya siku zote wanaona mazuri, hata umfahamishe vipi. Hawa ndio watakao kupoteza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka akutubieni, lakini wanataka wale wanaofuata matamanio yao ya nafsi.
Ili muelekee mwelekeo uliokuwa sio wanaotaka Mwenyezi Mungu, wakisaidiwa na shetani. Yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, an yukhaffifa ankum, akupunguzieni mashaka kwenu. Hii dini ni yusr, dini si usr, dini ni nyepesi. Yuridu Allahu, anataka Mwenyezi Mungu, an yukhaffifa ankum, kukupunguzieni mashaka. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, na ameumbwa mwanadamu udhaifu kabisa, udhaifu hata wakati wa kuja tumekuja katika udhaifu wa maji machache, maji mepesi mpaka tukafika udhaifu. Na pia kugeuka we ni dhaifu kabisa. Unaweza kupata shetani akakuweza shetani minal jinni wal ins akakubadilisha moja. Kwa hivyo umekuwa dhaifu wewe kwa hali zote mbili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bil batil, msiliane yangu huwezi ukaila mpaka nitake mwenyewe. Kama sijataka mwenyewe huwezi ukaila haki yangu. Ndo la taakulu amwalakum bainakum bil batil, hamwezi mkaliana, musiliane mali zenu kwa kunyang'anyana, kwa dhulma. Batil hapa ni dhulma. Ila isipokuwa unaweza ukala mali ya mwenzio, antakuna tijaratan an taradhin minkum, iwe kubadilishana biashara hali ya kuwa mmeridhiana. Na kuna wengine tunanunua vitu hali hatukuridhiana, unachukua tu, si shamba. Hata huku mjini mnataniana, mtoto wa mjomba wako, mimi nachukua huyu, si kuna ndugu zako tele, si hivyo hivyo, mimi niongeze hiyo shilingi 500 ndo faida yangu, mpaka unampa kusema uongo pale, hiyo 500 ndo basi kama hakusamehe basi. Hakusamehe huyo usile, kwa kuwa kuna mtoto wa mjomba wake atakuja kuchukua pale. Wako watoto wa jomba zako tele kule utakuja kuchukua. Kwa nini upate kuchukua kitu ambao mwenyewe hajaridhika? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia, wauzanaji wawili, albai'an, muuzaji na mnunuaji, bil khiyar, wana khiyari, ma lam yatafarraqa, madhali hawajaondoka katika majlisi ya kupatana, wa kana jamia, na wakawa wako pamoja. We unataka ununue, hutaki basi sio uchukue kwa nguvu. Mimi nachukua kwa hivyo hivyo, mna faida tele nyie. Mimi sitaki nikuuzie hivyo, najua mimi mwenyewe. Ukachukua hapo, umekula mali yake bil batil, hakuna radhi, ridhaa hakuna. Na masahaba ridwanullahi alaihim walipoisikia hadithi hii, albai'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa wa kana jamia, basi ilikuwa akipatana kitu akesha hapa imekuja mufarikiane kimaneno, nimenunua nimekuuzia. Ikibali hiyo kabul ipatikane, nimekuuzia nimenunua. Au asema bil khutwat, hapa malam yatafaraka bil khutwa. Walikuwa masahaba walikuwa wakishapatana na kishabarikiwa, basi anarudi nyuma, kile kikao cha kupatana ndo kishamaliza. Kwa hivyo pale ndo amebarikiwa, alafu anakwenda mazungumzo mengine, anaondoka hatua moja mbili, kwa sababu bil khiyari ma lam yatafarraqa, madhali hawajafarikiana bil kalam au bil khutwat, yote imekuja katika ufasi. Mumaliziane kwa maneno, nimekuuzia nimenunua, au nimekuuzia nimenunua. Wengine wanaondoka kwa sababu tulikuwa tunazungumza maneno ya biashara, naondoka tuje tuzungumze maneno mengine. Hapo ndiyo imekuwa hapaliani mali hizo bil batil. Kwa hivyo tumehusiwa hivyo na Mwenyezi Mungu, au tumetakiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bil batil, musiliane mali zenu kwa kudhulumiana. Kama hajataka mwenyewe, huna haki ya kuchukua atake mjomba wako, usichukue madhali hajakuruhusu. Basi angala uomba, basi mjomba, hizi nisamehe, najua ndo bei yake. Basi nimekusamehe mjomba, chukua, lakini hii ndo bei yake. Hapo kesho kushapata radhi zake. Ila isipokuwa tijaratan, iwe miongoni mwa hicho unachochukua, antakuna tijaratan, iwe miongoni mwa unachochukua ni biashara, antaradhi minkum, hali ya kuridhiana miongoni mwenu. Bila kuridhiana usile. Wala taktulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Msiziue vipi? Kwa kujitia katika matatizo. Hapo wala tulqu biaidikum ila tahluka, Mimi najua nafsi yangu. Naam, unajua nafsi yako bila kujijua, kwa sababu unajitia katika matatizo ambayo yatakupelekea katika kuhiliki. Ndio wala taktulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana bikum rahima, amekuwa kwenu ni mwingi wa rehma. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo, kula mali ya mwenziwe bila kuwa na radhi naye, udwanan, hali ya uadui tu, wa dhulman, na kudhulumu tu, fasawfa nuslihi nara, huyo tutamwingiza motoni. Wa kana dhalika, na hayo kwa Mwenyezi Mungu, ala Allahi yasira, hayo ni mepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, pindipo mtajiepusha na madhambi makubwa mlioweza kukatazwa. Madhambi makubwa, in tajtanibu kabaira, kabaira ni madhambi makubwa, kuna saghair wa kabair. Wengi wamesema kabair imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, almubiqati au almuhlikati. Wakati aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ndo aliosema kabair, ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu, masahaba akauliza, au qila, pakaulizwa, wama hunna ya Rasulullah, ni mambo saba gani hayo? Qala shirku billah wa sihr, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kufanya uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiua nafsi ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu ila iwe pana sababu ya kuuawa, pana hukumu ya yeye auawe, atauawa. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, wa aklu riba, na kula mali ya riba ni mubiqat, wa aklu mali alyatim, na kula mali ya yatim, wa tawalli yawm az-zahf, na kukimbia wakati wa vita ambao vya kusimamisha dini, wa kadhfi almuhsanat almu'minati alghafilat, na kuwatupia uchafu wanawake ambao wamejizuia na machafu yale. Hayo saba, wamesema haya saba ndo almubiqat, almuhlikat, alkabair. Lakini wako waliofasiri haya wakasema alkabair yako mpaka 70. Haya yamefasiriwa yakaenda mpaka 70. Kuna kitabu ambayo amekiandika, nimemsahau jina lake, nenda kaulize madukani, Kitabul Kabair, Kitab Al-Kabair, kitabu cha madhambi makubwa makubwa. Hawa wafasiri wamesema ni saba haya, lakini kumbe amefasiriwa amefika 70, na wako waliongeza mpaka 70, almubikat, muhlikat, alkabair. Sasa anasema in tajtanibu kabaira, tukipata kitabu al-Kabair kitatuongoza sana yepi aliyokuwa amesema kitabu al-Kabair. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa ambayo mmekatazwa nayo, nukaffir ankum sayiatikum, madhambi madogo madogo tutakufutieni bila hata tauba, illa tauba lazima kumshirikisha. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hasamehe kumshirikisha. Hiyo ndo kubwa lao, kwa sababu katika hayo mubiqat kayo kabair imekuja ijtanibu sab'a mubiqat, qalu wa ma hunna ya Rasulullah, la kwanza ashirku billah, mjalia Mwenyezi Mungu ana mwingine, wasihr, na kufanyana mambo ya marogo marogo hayo, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuiwa nafsi ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu illa kwa na sababu, wa aklu riba, na kula mali ya riba, wa aklu mali al-yatim, na kula mali yatim min al-kabair, wa qadhfu al-muhsanatu al-mu'minati al-ghafilat, na kuwatupia uchafu wanawake ambao waliokuwa wamejizuia kabisa na machafu. Tukijiepusha hayo, nukaffir ankum sayiatikum, tutakufutieni madhambi yenu machafu, wa dunakhilukum, na tutakuingizeni mudkhalan karima, muingizo uliokuwa mzuri kabisa. Wala tatamannau, wala msione choyo. Tatamanna hapa kuyatamani, kwa maana kuona choyo. Ma faddala Allahu ba'dhakum ala ba'dhin, yale yaliyofadhilishwa juu yenu baadhi yenu kwa baadhi, ukamwonea choyo mwenzio. Na we mtake Mwenyezi Mungu akujalie akupe kwa njia zilizokuwa za halali, lakini choyo na hasada, msione choyo. Wala tatamannau, hapa tutamannau.
Kuona choyo ukataka aondokewe na zawali neema ile, iondokee zawali neema ile. Wala tatamannau, wala usitamani, msitamani nyinyi, msitamani nini? Yale ambayo ma faddala Allahu ba'dakum bihi ba'dakum ala ba'd, aliyokufadhilisheni Mwenyezi Mungu kwayo baadhi yenu kwa baadhi. Msionene choyo kwa haya mkafanyana hasada mwisho, kwa sababu lirijali nasibu mimma iktasabu, mwanamme au wanaume wana malipo kwa yale walioyachuma katika ya kiakheri na katika shari hivyo hivyo. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake wana sehemu kwa kile walichokichuma. Wasalullah min fadlihi, kinachotakiwa hapa muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, msionane choyo. Na we muombe Mwenyezi Mungu, usimwone choyo mwenzio ukamfanyia hasada. Ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hasada mbili, wala si hasada za kuwa mnamhusudu mtu. La hasada illa fi ithnatayn, hakuna kumwonea choyo mwenzio ila kwa mambo mawili. Hayo muonee choyo, sio utake aondokee na ile neema. Muonee choyo, na mimi ningepata ningekuwa kama yeye au kuliko yeye. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemfungulia akampa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqi, akawa anaitumia mali ile katika mambo ya haki. Muonee choyo huyu, muombe Mwenyezi Mungu na mimi akinipa kama yule tatoa kuliko vile, sio aondokewe na neema. Hivyo ndo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatain, au ingesema fi ithnain, lakini fi ithnatain, hakuna kuhusudiana ila mambo mawili. La kwanza, rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye amempa Mwenyezi Mungu mali, fasallatahu, akamtomeza au akamuongoza, ala halakatihi fil haqi, kuitumia mali ile akamuongoza aitumie katika haki. Wa rajulun, na mtu mwingine, atahu Allahu ilman, amempa ilmu, fahuwa yaqdhi bihi, akawa anaitumia ilmu ile kwa kuwafahamisha wenziwe na akawa anaitumia katika sheria za Allah. Huyo muonecho, na mimi ningekuwa kama yeye au nkiwa kuliko yeye, nitafanya kuliko anaofanya yeye. Lakini kokote lile kwa mali kuwa muondokee mtu, Allah anatukataza, wala tatamannu ma fadhala Allahu ba'dakum ala ba'd, wala msioneane choyo, msitamani ya yale tuliowafadhilisha, aliowafadhilisha Mwenyezi Mungu kwayo hayo, bihi ba'dhukum ba'dakum ala ba'dhi, baadhi yenu kwa baadhi. Lirijali nasibu mimma iktasabu, mwanamme au wanaume wana sehemu ya malipo kwa ile kichuma, atalipwa huyo kachuma vipi na atakitumia vipi. La yataharra qadama abdin hatta yusala an arba'in. Wallahi, katika ardhul mahshar hautonyanyuka mguu wa mtu mpaka aulizwe masuala manne. La yataharra qadama abdin hatta yusala an arba'in, hautoondoka mguu katika ardhi al-mahshar mpaka aulizwe mambo manne. Ataulizwa an shababi fima abla, ujana wake vipi ameutumia. Wa an umri fima afna, na umri wake kaupoteza vipi. Kwanza umri, kisha ujana, kwa sababu ujana ndo matatizo huu. Ataulizwa umri kwa jumla, halafu ataulizwa an shababi fima abla, ujana wake kautumia vipi. Hayo mawili utaulizwa. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Wa an malihi, mali yake. Usione umepata mali tu, utakwenda kuulizwa namna ulivyoichuma hiyo mali. Wa an malihi min aina iktasaba, vipi ameipata hiyo mali. Wa fima anfaqa, unaweza ukaichuma kwa kheri ukaitumia shari, na kwa bahati unaweza ukaitumia shari ukaitumia kheri. Hapa Allahu aalam atakulipa nini, lakini utaulizwa namna gani. Sio tuchume kwa shari. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Wa an ilmihi madha faala bih, ataulizwa na ilmu yake kaifanya nini, kaitumia vipi. Mambo mane hayo ni lazima tutaulizwa kabla hatujaenda peponi, wala wengine hawajaenda motoni. Kwa hivyo lirijali nasibu mimma iktasabu, wanaume wana sehemu walichokichuma, wataulizwa walivyokichuma na vipi wamekitumia. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake wana sehemu Ya kuulizwa walichokichuma. Wasalullah min fadlihi, na muulizeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, kwa maana muombeni, muombeni akupe ni fadhila, atupe fadhila zilizokuwa nzuri. Inna Allaha kana bikum bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa juu ya kila kitu anakijua. Tunamalizia aya hii. Walikullin, na kila mmoja katika nyinyi, jaalna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, tumemjalia kuweza kuyatawalia au kuwa ni mtawala wa kile alichokiacha wazazi wawili, kwa maana ndo urithi hapa. Na kila mmoja, walikullin, na kila mmoja, jaalna mawalia, tumemjalia ni mwenye utawala, ni mwenye kuyatawalia yepi? Mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Hapa ndo ikaja ile ayatul mirath, tumemjalia wewe ni mtawalia wa ile mali, baba kaondoka, nani mtawala wa ile mali? Fulani na fulani na fulani na fulani. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain wa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad. Imekuja mirathi tumeshaipita. Kwa hivyo wewe umejaliwa ni mtawala, mdhamini wa kuchukua alichokiacha mzazi wako. Wewe amejalia hivyo. Walikullin jaalna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na waliokiacha karibu kiukoo, bila shaka kuna daraja. Walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao mmefungilia viapo vyenu au mikataba yenu, faatuhum nasibuhum, wapeni sehemu yao. Kama katika ile mali pametolea wasia, kama katika ile mali kasema kitu fulani apewe, pana ahadi fulani, lazima ahadi hiyo kwanza muitekeleze. Faatuhum nasibuhum inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kana amekuwa ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, shahida, anakielewa. Kwa hivyo nyinyi ni watawalia wa mali alizoleta aloziacha Allah kwa aloziacha wazazi wenu ambao wamepewa na Allah, mutawalie. Lakini kama pana mfungamano fulani wa mali ile, basi wale wanaostahiki wapewe, ila kama ni wasia, ila kama ni wasia, usizuri thuluthul mal, akdi iliyofungwa kwamba ameweka wasia fulani apewe kitu fulani. Kwa hivyo hapa itakuja thuluthul mali ndio ya kuweza kupewa kwa hadithi ya Saad ibn Abi Waqas. Saad ibn Abi Waqas alikwenda tembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamaliza ile kama pana aqdatul aiman, yani mmefungiana kitu na hasa pana wasia, basi utabidi urejeshwe katika sheria. Sheria namna gani? Saad ibn Abi Waqas alikwenda tembelewa na Mtume katika maradhi mauti, nasema lakini alikuishi kidogo. Akaambia ana dhu mali, mimi nina mali kidogo, wala yarthuni illa ibnatun li, wala anirithi ila mtoto wa kike tu mmoja. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, je nitoe 2/3 ya mali yangu? Kama pana 30,000 nitoe 20,000, 10,000 ndo nimbakishie huyu mrithi? Qala la, usifanye hivyo. Qala fashatru ay nisfu, basi nigawe 30,000, 15 na 15. Qala la, pia usifanye hivyo. Qala fathuluthu, basi thuluthu. Tumesema sema fathuluthu kathir wathuluthu kabir, innaka antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Hiyo thuluth sio ndogo, sione ndogo, na hiyo thuluth wako waliosema ipunguzwe pia, kwani kuwaacha warithi wako wana uwezo zaidi ni bora kuliko kuwaacha wanatapatapa kwa watu, yatakafafuna nnas, mara kenda hapa hata kusimbuliwa babake alikuwa atizama mali zote wamezifuja yule. Sasa waacheni wanenu kile kitachowatosha au kilichokuwa kwa kadiri mtakachokiacha. Na kama pana walladhina aqadat aymanukum, na wale ambao yamini zenu au mafundo yenu yamefungia kwamba atapewa kitu ndani ya kile alichokiacha mzee, kitatazamwa, lakini sio atapewa kile alivyosema. Faatuhum nasibuhum, wapeni nasibu yao, lakini fa sharia ije ka sharia, sheria ambayo kama waman khafa min musi janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi. Kama yule pameweka wasia uliokuwa sio, akatokea mtu akausawazisha, hana dhambi huyu.
Lakini imekuja alisikia wasia kisha akaubadilisha, basi dhambi kwa yule anobadilisha. Lakini kama anabadilisha kisheria, hakuna dhambi kwake yeye, arejeshe ile haki yake, apewe aliopewa bila kuweza kuwakonya wale warathi. Ndio walikulli jaalna, na kila mmoja tumemjalia mawali, yani mtawala au mwenye kukalia juu, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kwa kila alichokiacha mzazi wawili, mama na baba, au waliokuwa karibu kiukoo. Walladhina aqadat aymanukum, na wale zile yamini zenu au ahadi zenu zimefungamana, wapewe. Faatuhum nasibuhum, wapeni, lakini kwa sheria ipite. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana ala kulli shay'in shahida, amekuwa juu ya kila kitu anakishuhudia. Leo tukomee hapa inshallah. Wiki ijayo siku kama leo Ijumaa, pakiwa hai na sisi uwezo akitupa Allah, tutakuja kuendelea arrijalu qawwamuna ala nisa, kwa sababu nimesema ni siku ya Ijumaa tu ndio nitapatikana. Bila shaka siku nyingine zina wenzangu. Kwa leo tutosheke na hapa, ikiwa nimesibu kwa uwezo wake Allah na ikiwa nimekosea kwa shetani pamoja na nafsi yangu, tukomee hapo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.